Mitihani ni aina nyingi, na hii dunia ni nyumba ya mitihani. Kutafuta kitu ukakikosa, kwa hivyo unataka kitu hukipati, huo ni mtihani. Mimi nataka pesa, nataka chakula, sipati, huo ni mtihani. Lakini majibu yake ni kusubiri. Kwa hivyo unapotafuta kitu sikipati, nisubiri. Hii ndiyo majibu yake na ndiyo maandalizi yake. Na vile vile pia kupata ni mtihani, na mtihani huu nao pia kupita kwake ni kushukuru. Ile kupata ile ni mtihani, lakini mpaka ushukuru. Na kuna mitihani mingi tu. Kuna mtihani hivi sasa sisi twajiandaa hapa Kenya, darasa la 8 na kidato cha 4 tunajiandaa katika mitihani ya kitaifa. Huu ni mtihani vile vile wa kidunia, na mtihani unataka maandalizi. Maandalizi ndiyo yatakufanya wewe upite katika mtihani ule. Yakiwa mazuri basi upite. Miongoni mwa sababu za kupita ni maandalizi mazuri. Waonaje wewe siku ya majibu umeenda kwa sababu ya maandalizi yako, umeambiwa wewe ndio namba 1, umepata maksi zinazotakikana, waona raha bila shaka, wafurahika. Na miongoni mwa natija za kufeli ni maandalizi mabaya. Waonaje siku za kupokea majibu? Kuna watu wawazito kwenda kupokea majibu yao, wawazito hubebwa kwa sababu maandalizi yake yalikuwa ni mabaya na anatarajia natija ni mbaya. Amefika hapo mtihani wake, majibu yake sio nzuri. Huu ni mtihani wa hapa duniani. Hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya mwisho, siku ya hisabu, siku ya malipo, kuna watu ambao kwamba watafurahikia malipo yao kwa sababu maandalizi yake yalikuwa mazuri hapa duniani. Apewe kitabu chake, aite watu wake, awaambie jamani, njooni msome kitabu changu. Kinyume chake kuna wengine wataenda ni wazito na atapewa kitabu chake. Kuna mtu atapewa kitabu chake atakataa kile kitabu, atasema hiki ya Allah sicho kitabu changu, umenipa kitabu cha mtu mwingine, ni cha nani sijui, kwa sababu natija ni mbaya, kitabu kimejaa wino ambao kwamba hauna natija nzuri. Kwa hivyo tulinganishe mitihani hii miwili, wa hapa duniani ndugu zangu, ikiwa uko hivyo, je, wa kesho akhira? Mtihani wa duniani una marekebisho, unaweza ukarekebisha, ukafanya supplementary, ukafaulu vizuri somo lile, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu umepewa kitabu, umefeli, utarekebisha kitu gani? Hii dunia ni nyumba ya mitihani. Mpaka sasa hivi sasa sisi twajiandaa katika mitihani hiyo, bado tuna mtihani mwingine ambao kwamba jimbo letu, nchi yetu, msikiti wetu mtukufu katika misikiti ya Waislamu uko kwenye mikono ya maadui, na wenzetu Waislamu wanadhulumiwa kila wakati. Palestine ni nchi hivi sasa mjadala sio wa kujadili kwamba Palestine ni nchi ya nani, sio mjadala huo. Ile ni nchi ya Waarabu, ni nchi ya Waislamu. Dalili, usitafute dalili ya mbali bwana kwamba Palestine ni nchi yetu, ni nchi ya Waislamu, ya Waarabu. Usitafute dalili nyingi. Itakuwaje Mwisraeli awe na nchi ya Palestine? Ukiangalia huku Palestine imepakana na Misri, ukiangalia kule imepakana na Aljumhuriyatu Asuria, Syria, ukiangalia kule kuna Lebanon, ukiangalia kule kuna Jordan. Yani hapa Mwisraeli atakuwa ameingiaingia vipi iwe ni nchi yake? Hilo la kwanza. La pili, majina ambayo yanapatikana ndani ya nchi ya Palestine, mengine ni majina yalipatikana karne za nyuma sana kabla ya kuzaliwa Mtume Isa alayhi salam, na ukiyatafsiri yale majina hayarudi katika historia ya Mwisraeli, yamebadilishwa mengi tu. Ona, kuna mji unaitwa Ramallah. Ramallah.